Majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ambapo unasikiliza ni Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 24 na mwezi ni wa 7 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Katika yale ambayo tutazungumzia ni kuhusiana na dalili za movement kupanda kushuka ya M23, wakitokea maeneo ya Kichanga kuelekea Kibati na vile vile ndani ya jiji la Bukavu, wamoja kutoka Goma kuja kuongezeka Bukavu, panda shuka kwa magaidi wa M23 na yale ambayo yako yanazidi kuendelea kona mbalimbali za uwanja wa mapigano. Na vile vile tutamsikiliza Kamanda Dawa ya Panya kwa yale ambayo yalikuwa bado anaendelea kuyazungumzia kutokana na hali yenye iko inaendelea kwenye uwanja wa vita zaidi. Kuna hii dossier ya wazalendo kwa upande wa Mwenga, wazalendo Mwenga, vitu ambavyo wako wanafanya, wako wanawakera wananchi, wako wanawanyanyasa wananchi, ili tu tunaongea wazi, tu tunaambiana ili tuweze kupata solution. Unajua, wakati mzalendo anafikia hatua ya kusemwa kwamba iko na tunyanyasa, sio jambo la kufumbia macho. So utasikiza matangazo yetu kupitia Mutul FM kutoka Shabunda, na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yale ambayo yako yanaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nigusie swala la Kichanga. Kichanga kumeonekana movement wa M23 wanatoka Kichanga wanakuja maeneo ya Kibati. Wako wengi huko mmoja akiwa kwa miguu kwenye magari, wameonekana wamechoka kabisa. Kinachoshuhudiwa sasa hivi ni kile kile kenye tu tunazidi kuobserve. Kuna mtu aliniuliza sasa nani mwenye iko na observe retrait ya RDF? So retrait ya RDF iko observe na communauté internationale, iko observe na sisi hapa, mimi hapa na wewe hapa, iko observe pia na leta ya Kongo, kwa sababu kila movement yenye wako wanafanya tuko tunajua na tuko tunaona dalili zenye wako wanazifanya. Kwa hiyo mnapona déplacement ya wasoda ya RDF M23 ni kitu cha kwanza, unatakiwa kukaa na kutulia. Sawa, tushawaambia makonsinye zenye mnatakiwa mkuwe mnafanya. Unaona kwenye wako kama kuna kuko uwezekano, kwa umakini sana piga picha kisha nitumie hiyo picha. Sawa, ama tumia kamanda yoyote ambaye wewe unamjua kwamba nimeona nafasi fulani kuna movement hivi na hivi na hivi na picha yao hiyo hapo. Hiyo inakuwa inasaidia kuleta kutengeneza mazingira fulani hivi ya kitofauti na jinsi inavyokuwa. So tunatakiwa kuweza kuwa umakini katika kila movement yenye huko unaona kwa upande wa M23. Kuna hili swala hapa la lenye liko linaendelea. Ndugu zangu, leo hii ndo karavani ya Mr. Gave, msanii wetu ambaye ameaga dunia. Jana tulishinda kwenye makesha ndani ya uwanja wa Taifa, uwanja wa Unité jijini Uvira. Watu wengi kabisa waliweza kutokea pale na kumsindikiza kwa mara ya mwisho. Leo mwili umechukuliwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kufanya karavani kumzungurusha ndani ya jiji la Uvira, akipelekwa kwenye ofisi yake ambayo alikuwa anafanyia kazi, na hivyo kuzungurushwa Uvira, kisha aweze kwenda kufanywa ibada na kwenda kupumzishwa mahala pema peponi. Moja kati ya wasanii ambao wamefanya mambo makubwa mazuri ya kuweza kusongesha mziki wa Uvira mbele, huyo ndiye Mr. Gave, ambaye anajulikana hivyo kwa jina lake maarufu, jina la sanaa. Kuhusiana na mambo yenye mko mnasikia sikia kwa mitandao ya kijamii, mnasikia sikia avance ya M23, mnasikia sikia M23 wamechukua hivi, wamefanya hivi. Wakati kadiri mko mnaendelea kusikia sikia, ndo kadiri mko mnaendelea kuumia umia.
Wewe endelea kusikia sikia na ndio uendelee kuumia umia, kwa sababu haiwezekani wakati huko unaambiwa kwamba kuwa na partager ma message za M23 yenye unasikia yenye unatumiwa na wewe pia unaanza kuipartager for no reasons, unakuwa uko na intention gani? Unakuta mtu ananitumia kwa mtu ananitumia moja hapa, ngoja niangalie, ngoja niangalie taarifa za uongo kabisa, kisha mtu anapata hii soit balimfuadia naye anatuma hii, inasema hivi: les dépôts de drones armés, armes sophistiquées et munitions de guerre de haute facture appartenant à l'armée de Tshisekedi a été récupéré à Rubemba. Kwanza ukiona tu mulangaje yenye biko naandika biko na mtakle mtu kwamba armée de Tshisekedi, donc deja hawa ni wakolabo man to man wa M23, sababu wao ndo selo wao hawamreconnaître président de la République, wanamwitaga Felix Tshisekedi, haiko president wao. Armée yetu nationale FARDC abaitaga sema ni armée nationale, banaitaga armée de Tshisekedi. Ushaelewa? Deja ujue kwamba huyu ni ennemi, huyu ni ennemi. Kisha nakwambia à Rubemba, localité située dans le territoire de Fizi, province de Sud-Kivu, des équipements militaires abandonnés par les hommes de Félix Tshisekedi suite à la puissance des faits de l'armée révolutionnaire congolaise ARC, commandée très professionnellement par le général-major Sultan Makenga. Unaona message kama hii unaipata mgroupe sote bali kutumia nayo mgroupe, wewe naye unakamata sasa, unaanza kuipropager, unaanza kuitumia watu magroup. Sasa unaitumia iende fanya nini? Iende fanya nini? Ionekane seme unaona walifanya hivi basi. Sasa hii hapa hii mimi nikamwambia message kama hii haina haja ya kunitumia juu najua gisi tu inaandikwa hapa ni message za M23, na si peke ndo tuko tunafavorize hivi, unaona, si peke ndo tuko tunatuma tunaseme terere boga mwatu, tunapanique population. Mo message tu simwa za ovyo ovyo tu maujojo mwa ovyo ovyo, unapata kaujo kako tu natuma, unaweza katuma mtu aliingia kimwese anatengeneza audio yake anatuma, na we unapartage nini? Eske hawezi kuisoma wewe peke? Unaona unasoma na unasema ah, haina maana, futa hayo. Si basi wewe uko Goma unasikia hivi vilifanyika Fizi, unaanza kuipartager magrupe za Goma. Sasa unatafuta nini eh? Hivi ndugu zangu habina maana, na ndio maana balifunga internet ku niveau ya territoire ya Fizi. Kwanza mimi ningeomba hata bafunga internet mu republique yote, kubakie tu benye biko natupikisha ma Motorola za satellite za jeshi tu, ile ndio itasaidia bafunga internet nchi nzima. Tulipigana vita ya naona sisi hatukuwa na internet, na vita ilienda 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 kwenye ilifikia c'était vile gisi ilikuwa, lakini leo watu wako na propager ma fausse information kupanikia watu na inakuwa haina maana. Mpaka sasa hivi kwenye front zote, sawa, kwenye front zote hakuna avance ya M23, hakuna avance ya M23 Twirwaneho, isipokuwa tu na pia hakuna ma offensive zenye FARDC isha engagé kwa sasa hivi, isipokuwa tu dimanche ndio tuliweza kufungua front ya point zero. Basi nama sisi leo hii tungali na kautulivu pale, tunatulia. Sasa kuwa na sambaza vitu vya hivi hivi vinaonyesha ki watu hawajakomaa eh? Wakongole tuko peuple moja yenye inapendaga sijui nitumie kauli gani, tuko watu wa chini sana, watu wa chini sana. Hii vita kwenye iko naenda iko na kwenda kwisha, mko mnapanikie nini eh? Mko mnapanikie nini? Kisha ndugu zangu, kimi ndawaambia ni hivi, huko unakuta mtu mwenye haiko hata Mkongo, mtu mwenye haiko hata mu zone rouge, zone yenye iko affectée, zone yenye iko na matrouble za kivita, ndio iko na propager mahabari, ndio iko naongea vitu vyenye havina sense. Si venye tuko mu zone rouge yenyewe, tuko tunaona situation na tunaelewa kwamba gisi hali iko naenda itaenda sawa. Wewe uko zako Kinshasa, uko naongelea vitu vya Fizi, uko naongelea vitu vya Shabunda, vitu vya Masisi, vitu vya Walikale. Oh, Tshisekedi anashindwa, ona arme hivi hivi. Wewe ulikuwepo uko unaona ama ni vya kulogota logota tu? Uko zako Etazini, uko Europe, uko Australia, uko Canada, me uko natuma maaudio, ma message zimoya za kujaribu kuogopesha watu, kuonesha kenye serikali iko inafanya habina maana, nchi kwenye iko naenda, nchi inakwenda kugaulika. Nani alikwambia RDC itagawanyika mara mbili? Nani alikwambia Este itatawaliwa na Mnyarwanda? Kila kitu kiko clear, kila kitu kiko clear. Na hii vita ni vita ya kwenda kuisha moja kwa moja, haiko ya kujirudia tena. Ndio maana tunang'ang'ana mpaka sasa hivi kwamba hii vita isijirudie. Jana niliwaonesha ma procedure ambazo zilifanyika kwa ajili ya mixage na brassage, jinsi watu wenye walikuwa brassé mixé mu FARDC, les mêmes figures leo ndio biko tena na achukua bunduki kuendelea kuua Bakongole, les mêmes gens tena leo ndio biko nyuma ya M23. Sa, unataka tena turudie the same mistakes depuis Sun City, depuis wapi wapi, tumefanya vitu ni vile vile, tumezungumza madialogue tout ça, mais ni vile vile viko vinajirudia. Donc il faut ifike wakati tukubali kwamba wenyewe watapoteza maisha kwa kipindi hiki, acha tupoteze maisha, acha wapoteze maisha, wenyewe tutabakia, acha tubaki, wenyewe watabakia, acha wajenge, lakini tuhakikishe kwamba tunamaliza na hii vitu une fois pour toutes. Na ndio kombanye rais iko na mene. Rais anataka kwamba hii mambo isijirudie tena. Mwenyewe mko mnaweza Felix iko faible. Hakuna strategie mu RDC kama Felix. Hakuna president wa akili mu Kongo kama Felix. Sawa? Mlikuwa mnaweza Kabila iko na intelligence. Hakuna rais mpumbavu mjinga kama Kabila. Hakuna. Lakini Felix, ingekuwa sema Felix ndo iko nafasi ya mzee Laurent Desire Kabila, angemetriza watu bien. Sunaona nani Laurent Desire Kabila balimua mwi context yenye Felix iko ndani mwi tu bakamua Kabila. Felix attentat 99 attentat, coup d'état raté 99, 99, mapinduzi yenye yameharibika kwa Felix, majaribio ya kumua Felix mara 99. Wewe kama ni mtu mwenye Mungu angali namwekea mkono, angali namwekea mkono. Kamata mfano wa msanii wetu hapa Mr. Gavi. Gavi amekufa kwa sumu. Sawa? Gavi mimi namjua vizuri sana. Tumefanya kazi kubwa mara mingi sana. Alipona sumu zaidi ya mara 3. Anapewa, anakula, anatibiwa, anapona. Anapewa tena nyingine hivyo, anapona, anapona, anapona. Hii ikamchukua. Kwa maana gani? Kwa maana wakati mtu angali hai, ina maana bado kungali kuna ulinzi dhidi yake. Na endapo mtu akibahatika kukamatika, donc ujue pale ule ndio mwisho wake. Sasa wakati mtu akingali hai, ni muda wa sisi kumuonyesha kwamba tuko na wewe kwa kile ambacho uko unafanya, tumsupport ili aweze kumalizana na hii vitu moja kwa moja. Rais Felix anafanya kazi kubwa, kazi kubwa ambayo kila mtu ukisikiliza, ukiambiwa, ukiona hawezi kuimagine. Ona context yenye tuko ndani mwingi, vurugu zenye ziko ndani ya nchi hii, lakini anajitahidi katika kila sekta, kazi zinafanyika: ulinzi, ujenzi, maendeleo, elimu, sawa, afya, kila kitu kiko kinaenda na bajeti yake. Lakini utasikia watu kwanza kutangaza mambo yasiokuwa na maana, mambo yasiokuwa na tija. Hii ni kuvunjisha watu moyo na ni kukatisha watu tamaa, pia ni kurudisha taifa nyuma. Tunatakiwa tuwe very very strong na tuhakikishe kwamba kila ambacho tunafanya kwa faida ya nchi. Wewe leo hata ukate tamaa, Nazungumza na wewe ndugu yangu ambaye labda unakata tamaa. We kata tamaa. Na kama unakata tamaa, basi acha kuwa unafuatilia masuala ya nchi, kaa zako chini. Wale wenye wako wanafuatilia masuala ya nchi, waache waendelee kufuatilia masuala ya nchi, na tuendelee kuwahimiza juu ya kuendelea kusupport nchi na kutokuwa na sambaza taarifa ambazo wako wanazipata kwenye mitandao yao. Kwa sababu hizo ambazo mko mnasambaza ndio ziko zinaenda kuvuruga watu kiakili na kufanya watu waanze ku react mambo ambayo haina maana. Nchi iko vizuri. Sawa, nchi iko vizuri tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Unaona hii nchi hapa kwenye iko. Sawa, sasa hivi tuko tunaitoa kwenye ilikuwa ndani ya shimo kubwa na iko naenda inapanda mdogo mdogo. Shimo ni kubwa, ni ndefu mno. Inahitaji kila mtu alete mkono wake, atupe kamba yake ili tufunge tukokote hiki kitu ambacho kilikuwa kiko ndani ya shimo. Lakini kwa watu wenye akili ndogo hawakuwa wanaona hivyo. Unaona? Ni wepesi sana kuanza kukritiki, ni wepesi kuanza kutupa maneno, ni wepesi mpaka kuanza kuchambua vitu vyenye havichambuliki. Impossible things wanaanza kuvipandisha. Ebola inasadikika kuwepo Shabunda. Watu wa Shabunda wametumia hizo ujumbe. Kuna watu ambao wamepata madhara makubwa kwa Shabunda, na hili swala ni swala ambalo natakiwa niweze kulizungumza, nilizungumze hapa kwa makini. Kuhusiana na Kamanda Dawa Panya tutamsikiza majira ya saa 9. Nakumbuka kuna mambo mengi hapa yenye inatakiwa kwanza niweke sawa. Shabunda mko mnafanya makosa. Makosa yenye mko mnafanya inaweza ikagharimu maisha ya watu wengi. Kwa sababu wakati mtu yuko anatapika damu, nyinyi mnakuja mnamkamata bila kuwa na maga, bila kuwa na maprotector, mnamkamata mtu, mnaenda mnamnyanyua heka heka na kumtia kuboti. Nimeona video ambazo amenitumia. Mtu mwenye anasadikika kuwa na Ebola iko anakamatwa na watu, wanamnyanyua, wanamshika kwa mikono mikavu na kumpakia muboti kumpeleka sehemu nyingine, kwa sababu Shabunda iko ni sehemu yenye iko ndani sana, iko kwa ndani usafiri wao mwingine ni maji, wanatumia boti. Ni sawa na watu wenye wapo kwenye kisanga maupande ya maubwari hivi Ijwi, boti ni ndo vitu ambavyo wanasafiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaona. So kwa hiyo kama hiyo dalili ndo zenye ziko zinaonekana kule, hamtakiwi kuwa mnakumbatia mtu hivyo jinsi mko mnakumbatia. Ebola itakuja kwa kasi kubwa pale na mambo yatakuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa na jielwanye, sawa. Kuna waganga wako pale na serikali iko pale. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya kadiri mnavyoweza kukaa mbali na mgonjwa, na usini interpelle gouvernement na uti kozwa bamwa message wana euti Shabunda. Shabunda balobi boye. Ngoja niongee na ministre wa santé provinciale et aussi ministre na biso ya santé au niveau national. Bandeko na biso ya Shabunda bauti ko perdre il y a 2 à 3 jours 3 garçons. Selon ba information oyo toza na yango, bazo kaka soupçonner ke Ebola esi ekomi déjà na Shabunda, parce que ba symptômes oyo bao manifeste eza kaka nde ba symptômes oyo bato ya Ebola ba manifestaka. Biko na vomir, ndio kutapika, ils sont en train de vomir du sang. Biko banakuwa na faiblesse, wanalegea, wana perdre conscience, connaissance plutôt, wana perdre connaissance, wanakuwa wako on dirait que nini, pumuzi inakuwa haiwezi kutembea vizuri, eh? So bato ya Shabunda balobi ke ministère ya santé c'est comme si eyebi bango te. Donc gouvernement provincial c'est comme si bazalaka nanu lisusu te.
Et Shabunda eza contrôlé kaka nde na FARDC na, donc le gouvernement est à Shabunda. Ce n'est pas le M23 qui contrôle Shabunda, c'est le gouvernement congolais. Mais les gens de Shabunda sont en train de souffrir. Et il paraît que l'Ebola est déjà à Shabunda. Donc, balingi assistance ya gouvernement provincial na gouvernement central. Donc, wana nde bito euti na Shabunda. S'il vous plaît, ministère ya santé, bokende kosungisa bato ya Shabunda. Wana eza makasi. Omoni ndenge bazosala bato ya Shabunda. Bango nyonso soki mutu akwei kaka, soi-disant que il est malade. Hein? Let's talk about that. Il est malade. Donc, tu verras un groupe de gens, un groupe de jeunes, 10, 15, 8, 5. Baye kaka bango nyonso bazwi ye na maboko pamba, bamemi ye na kamwa centre de santé. Bango tout. Et alors, wana eza Ebola. Ebola, c'est très dangereux. Eza kaka très dangereux. So mkiacha hivyo itakuwa itacauser problème. Italeta problème kubwa et nous ne voulons plus perdre nos compatriotes à cause d'Ebola et la guerre ici nous attend. Donc tutafanya perte mara mbili mbili, kule ADF, huku M23, huku Ebola, huku njala, c'est tellement grave. Kwa hiyo gouvernement iweze kushughulikia hiyo mambo, ihakikishe kwamba Shabunda watu wanarudi katika ustawi wao wa kawaida. Huu ni ujumbe kutoka Shabunda. Ndugu yangu ameniambia kwamba Shabunda hawana assistance hata mmoja. Eske hamna badéputé élu ya Shabunda? Si biko Shabunda kuna député provinciaux wako, hakuna député national Shabunda, si wako? Alors pourquoi elle ne parle pas kwa niaba yenu, eh? Nini ambacho akiendelee? Nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu, biso awa kaka tozobunda, tozobunda e aussi nazwi ta oyo naloba na bandeko na ngai ya Kisasa. Omoni biso bato ya Est, peut-être il y a les gens qui croient que nous bato ya Est tolobaka kaka mangala te, toyebi te, to so biloko songolo pakala, mais mangala eza kaka parmi balangue na biso et nous sommes censés koloba yango. Bino bato ya Kisasa, topesa bino bainformation oyo eza ezokoleka na mboka na biso, surtout côté oyo ya biso ya Est. Biso nde tomonaka ba major, ba colonel, ba généraux oyo bakolaboraka na M23 na banguna. Ole bosala bamwa manifestation, boréclame départ ya bagénéraux. Il faut bagénéraux oyo bazokamba armée na biso, les top généraux, bosala bamanifestation mpo balongola bango na poste wana, parce que bazosala eloko moko ya malonga te. Toza na armée de l'air, mais armée de l'air na biso tomonaka yango te. Bauti kolobela biso awa tosombaki badrone, tosombaki biloko boye na boye, mais tomona yango sur champ te. Basokoi tomona yango te. Tala ndenge Ibrahim Traoré na Assimi Goïta baosala. Tala force aérienne ya Mali, ya Burkina Faso, hein? Tala ndenge bazosala. Ce sont des jeunes gens qui se battent pour leur pays. Bagénéraux kaka ya côté na bango kuna baza sincère e bazobunda mpona mboka na bango. Alors biso bagénéraux na biso kaka bakomi nde bacommerçant, batata bokilo, eh, basugar daddy. Les généraux, ce sont des sugar daddy. Donc bango baza wana baosala nde bacope mpo bazwa bambongo, baotonga baimmeuble, baosala biloko boyeboye, bavacances, eh? Donc moyen babunda eza nano lisusu te. Sikoyo bino bakino kuna boyali kaka nde kosalasala bamarche moko oyo eza na ntina te. Oh, marche soutien aux institutions, bosoutenir nini, eh? Oh, marche ya kolobela no mpona changement ya est ce que wana nde eza marche?
Ole bosala marche balongola ba généraux oyo bazola mbongo, ba généraux oyo bazotia bana ya baninga na ma difficulté sur le champ de bataille. Wana nde faut bosala marche ya boye. Organisons des marches pareilles pour réclamer le départ des généraux qui n'exercent pas leur travail quotidien comme il faut. Mais il faut bosala bongo te. Bamarche wana ya moke moke eza na ntina te, eza na ntina te. Biso nde tozosouffrir oyo. Boyebi mboka na biso eza mboka moko monene, eza mboka moko ya malonga. Esengeli bato bayeba nini ya kosala. Tolingi tosala biloko oyo même si nos petits enfants soki baye bakuta ke biso ba grand père na bango tosalaki kamwa eloko mpo bazala fiere na biso. Ne lelo tala lelo ndenge mboka ezokende. Naomona epai na bino wana nini ba agent ya assainissement ndenge bazobunda na bato. Yo moto oza na magasin na yo, mais mwa yo osala salongo osala te, epai na yo kaka bamabulu ndo ekomi, donc basaleté partout. Wana nde Kinshasa. Mais tala lelo après avoir chef de l'État kosala oyo asalaki, lelo tala ndenge service national ekomi kosala. Wana nde bato barefléchissaka na manière wana. Il faut ko réfléchir de cette manière wana. Sikoyo nasengi bino bandeko na biso ya Kinshasa boorganiser bamwa marche. Demandons au chef de l'État de changer le commandement des FARDC. Si on laisse comme ça, on n'ira nulle part avec ce commandement-là. Parce que beaucoup d'entre eux, ce sont des mafieux, des aventuriers. Je ne cite pas le nom de quelqu'un, mais ce sont des mafieux. Et alors, tokutana kaka na 15 heures, émission Habari na Maelezo, wana tokozwa bamwa biloko ya sika oyo tokolobela yango awa. Eza ndeko na bino Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP Baba la Baba, Papa Ngwasuma.